Mama Mwanne. Mama Mwanne. Nadhani umeona muda aliorudi Mwanne jana usiku. Japo aliaga kuwa anaenda kwenye sherehe mwenzake, amerudi usiku sana. Tujitahidi kuwa makini. Huyu mtoto tayari ameshakuwa mtu mzima. Sawa. Kaa naye, wewe ni mwanamke mwenzie. Mimi siwezi, kuna mambo ambayo mimi siwezi kuongea naye. Jaribu kukaa naye vizuri, muulize kama amepata mwanaume, amlete hapa mtambulishe.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Nitamwita mwanangu, nitaongea naye. Nafikiri mambo yatakaa sawa.
Maana tayari kaanza sasa. Saa 6 kuna siku atalala nje yule.
Nitaongea naye, nitakueleza mambo yatakuwa mazuri tu.
Jitahidi uongee naye.
Sawa.
Karibu.
Oya, vipi kibwana, mambo vipi?
Poa.
Sasa jana ndio ulifanya mambo gani yani? Umefanya mambo ya ajabu sana. Maana umeondoka pale, umeamua kutukimbia na kupigia simu eti humo ndani umejilaza. Na feli mshikaji.
Mimi niliona najicholesha tu, maana baada ya kuenjoy ningeumiza moyo. Wewe mwenyewe umeona Mwanne jinsi alivyokuwa anakumbatiwa na yule jamaa anayejiita Wakishua. Wakishua mwenyewe bwege tu yule.
Ilikuuma eh? Ilikuchoma? Afu kila siku nakwambia achana na mambo ya kumfuatilia Mwanne. Hivi bado unamwaza Mwanne? Hey, acha upimbi jamaa yangu. Ndio maana kutwa nzima nazidi kuwa mweusi kwa kufikiria vitu ambavyo sio. Nazidi kuzeeka sasa. Ulikuwa mvulana mzuri, kipita sehemu kidogo. Sasa kipindi hicho najua alivyokukataa Mwanne ilikuwa afadhali, tofauti na sasa. Mpaka unaita blue blue hivi. Ndugu yangu, alafu jinsi ilivyo sasa. Wakishua ndo anaendana naye. Mtoto mrembo yule. Huwezi kushindana na Wakishua. Wakishua ni namba nyingine kabisa. Yaani kwa macho yangu jinsi nilivyomuona ile jana, alivyomwaga pale mapesa, alivyomwaga bia, alivyomwaga nyama.
Kama bia na nyama, hata mimi nina uwezo wa kununua.
Wewe ununue kwa pesa ipi? Pesa ipi ununue? Au pesa hizo tunazobangaiza pale gereji ndo kidogo uvimbe? Chana pigo za hivyo mshikaji. Huwezi kushindana na Wakishua. Wakishua ni namba nyingine kabisa. Mtoto wa kiume wewe, kaza. Mko na wazawaza mapenzi sasa hivi.
Wilson, huyo mtoto anakuja kaka au ndo tunachomeshana mahindi tu?
Hivi hata kuna siku moja nishawahi kukuongopea? Wewe usijali, huyo mtoto anakuja. Na kingine ambacho ukijui, asubuhi ya leo mimi nilienda kwao. Nikamwambia, akaniambia hata niangusha kamwe. Na kingine, wakati umenipigia simu, ilibidi na mimi nimpigie simu, nimuulize vipi. Akaniambia anatoka saluni anakuja. Hata usijali, ondoa shaka kabisa kwenye hili.
Wewe naye Husna jamani, hata umalize haraka. Mimi nawahi eti.
Una haraka unaenda?
Naenda kuonana na mtu special, maana muda mrefu sana namwambia niko njiani, afu hata sijafika.
Haya, ngoja nichafuze mikono haraka. Sio kachelewa bure. Mwisho siku nashindwa kuja saluni kwangu.
Yaani hapa ni mtakuja tu. Hapa.
Subiri, tulia basi.
Shoga yangu umependeza.
Nimependeza au ndo na nani?
Yaani umependeza shoga yangu.
Karibuni jamani, karibuni.
Asante. Shoga yangu.
Nenda kawasikilize.
Karibuni wadada wazuri, habari zenu?
Salama.
Karibuni.
Asante.
Naomba niwahudumie. Niwaletee kinywaji gani?
Hivi kuna
Wote wawili. Haya, asante.
Basi niko nawaza tena. Shoga yangu ya. Tuenjoy wenyewe.
Karibuni.
Asante. Tuenjoy wenyewe. Basi hapa nilikuwa nawaza.
Nimezipenda huduma zenu.
Kunywa mapenzi.
Napenda huduma zenu, ziko vizuri sana. Ila huyu ndugu yangu anapendaga sana mambo ya barafu humu ndani. Sijui tu kwa nini hajaomba.
Ndo lala ya shoga.
Ah, mimi nimekutoa chemba kwa sababu moja tu. Nimezungumza na yule mtoto, nimempa sifa zako zote, nimekupamba yaani kama maua uwaridi haya yanavukia. Yule mtoto ameelewa show. Yaani ni kama ile nyama teki bado kunyamfuliwa tu hivi. Nyamfu, nyamfu. Ushindwe wewe. Ushindwe wewe. Nadhani hautaniangusha.
Hilo limeisha.
Alafu unajua yule mtoto ana vishida shida sana. Unajua yule mzee Mboka ana hela. Wewe mwenyewe si unaelewa mtoto mzuri kama yule pale. Yaani ana vishida shida vingi. Sasa ana shida na akisi 200,000. Nadhani hautaniangusha kwako hela ya mboga, sure. Kwanza naona umevaa silver.
Nakupa 300,000 umpatie.
Ah, utani, live, ukweli. Unanipa 300,000 nikampatia yeye. Au masikio yangu hayajasikia?
Alo. Mwanne, samahani, nilikuwa naomba kama inawezekana nionane na wewe na mazungumzo nawe kidogo. Kweli? Aya, sawa, haina shida. Aya, sawa.
Mwanangu, hawajakuumiza?
Sijaumia, lakini yule nakopo nenda amempiga sana.
Mimi kuna kijana ambaye namuhisi. Kuna kijana mmoja mpumbavu mpumbavu hapa nilimtokea jana. Sasa huenda ameamua kulipiza kisasi kwa mwanangu.
Kijana gani huyo mume wangu?
Kitu nitakachokuja kukifanya. Nyangiti, nifungulie geti.
Acha hasira mume wangu.